Kiuno kinaniuma.
Bibi.
Kiuno kinaniuma sana.
Kwa kweli kabisa leo utanipikia, si ndio?
Ha? Nataka nikupikie kitu iko mume wangu. Nakusubiri hapa.
Baada ya ushauri wa Mama Ngwengwe kwenda kwa Najma kwamba ashare kitanda na Chado ili kusudi Chado aweze kumsikiliza, basi ushauri huu ni kama unaenda kufanya kazi hivi. Kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unaamini kwamba Najma anaweza akafanikiwa kumtega Chado, basi bonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia twende mwanzo mpaka mwisho, mwishoni ndio niachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambako ninakwenda kukueleza shabiki yetu. Sasa ni kwamba tuliona Chado baada ya kuwa lile tukio la kwamba kumfumania Najma akiwa na Zaini, basi ni kama limemwharibu kisaikolojia kwamba inafika kipindi mpaka anakuwa hana hisia kabisa na Najma. Lakini Najma kuna ushauri ambao alipewa na Mangwengwe kwamba hizi hasira za Chado basi dawa yake ni kushare naye kitanda, na akamuuliza mara yake ya mwisho kushare kitanda na Chado, basi majibu ya Najma yalikuwa ni kwamba ni muda mrefu sana umepita hajashare kitanda na Chado. Sasa Mama Ngwengwe bwana alionekana kuwa ni mtu ambaye anamjali sana Najma na kumtaka awe na maisha mazuri tofauti na vile ambavyo anaishi. Ni kwamba tangia Alidadi amemwacha pale, yani yule kakake amemwacha kwenda kuishi na Jojo, basi maisha ya Najma yamekuwa magumu sana, na akamshauri kwamba nenda kwa Chado ukafanye hivi na hivi, basi Chado atakwenda kukusamehe kwa sababu Chado bado anakupenda, upendo wake hauwezi ukaisha kiasi kama ambavyo yeye anaonekana. Zile ni hasira tu, lakini pale ambapo utafanikiwa kumshika kwenye engo yake, basi Chado atakusamehe kabisa kwa sababu bado Chado anakupenda. Kwa ushauri huo wa Mama Ngwengwe, basi Najma tunaona anaenda kuitendea kazi. Imani yangu ni kwamba Najma atafanikiwa, japo sina uhakika sana, lakini ninavyoona na ninavyoamini kwamba Chado bado anampenda Najma, basi naamini kabisa kwamba Chado anakwenda tena kuingia kwenye 18 za Najma na mapenzi yao yana uwezekano wa kuendelea kama yalivyokuwa hapo awali. Lakini pia huku upande wa Alidadi, kwa maana kakake na Najma, ni kwamba mambo yake yanazidi kuwa magumu zaidi. Ni kwamba licha ya kwamba wanapendana sana na Jojo, lakini Jojo ameonekana kuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye anampelekesha sana mwanaume, yani anaonekana kama yeye ndiye ambaye amemuoa, mpaka anafikia kiwango cha kumwambia Alidadi, ingia jikoni upike mwenyewe, ingia ufanye nini ufanye nini, zile kazi ambazo ilipaswa yeye mwanamke azifanye, basi anakwenda kumpelekea Alidadi. Alidadi hizi hali na hizi tabia ambazo Jojo anamuonyesha, sidhani kama zitamfanya avumilie milele. Naona kabisa muda sio mrefu Alidadi anakwenda kuchoka, kwa sababu Jojo amekuwa ni mwanamke wa kauli sana, anakuwa anampokea Alidadi bila sababu, na tunachofahamu ni kwamba Alidadi ni mtu fulani hivi ambaye ni tayari ameshaanza kuona kwamba hii sehemu mbona kama hainifai hivi, yani mwanaume anakuwa kama mwanamke, yani katika nyumba anafanya zile kazi ambazo ilitakiwa azifanye mwanamke. Ukiwa kama shabiki yetu, unadhani Alidadi atadumu na Jojo kwa miaka yote na wakati wote, au atakwenda kuachana naye? Basi comment yako ikisika hapo chini utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia hakikisha umelike, umecomment na kushare.